Twende.
Ndugu wa Tanzania wenzangu, mtakumbuka siku ya jana tarehe 15 mwezi wa 9 mwaka 2025, wakati wa kesi inayomkabili Mheshimiwa Tundu Lissu, mwenyekiti wa chama chetu, ikiwa inaendelea hapa. Siku ya jana palitokea tukio ambalo limefedhehesha Watanzania wengi na limepata attention sio tu kwa Watanzania, limepata attention mpaka hata kwa jumuiya ya kimataifa. Tulipokea simu nyingi sana kutoka kwa marafiki zetu, mabalozi wanaowakilisha nchi zao hapa Tanzania, na ni jambo ambalo limefedhesha watu wengi sana, tukio ambalo tulishuhudia vyombo vya ulinzi na usalama, jeshi la polisi wakipiga raia, wakifanya kitendo cha ukatili kwa raia ambao walikuwa wamekuja kufuatilia kesi ya mwenyekiti wao, kiongozi wa chama kikuu cha upinzani. Sasa tumefedheheshwa na taarifa ambayo baadaye ilitolewa na Afande Muliro. Taarifa aliyoitoa Afande Muliro ni taarifa ya uongo. Askari huyu amesema uongo, amelidanganya taifa. Na kwa mara kadhaa tumekuwa tukishuhudia Afande Muliro mara nyingi akipotosha taarifa kwa kusema uongo. Jana amedanganya kwamba wanachama waliokuja waliwa provoke, waliwachokoza polisi, walileta fujo. Huo ni uongo. Wanachama na Watanzania waliokuja ambao na wamekuwa wanakuja mara zote, walikuwa wanakuja kufuatilia kesi. Kufuatilia kesi ya mwenyekiti wao. Hakuna mtu anayekuja anatoka nyumbani aje agombane na mtu hapa. Wanakuja kufuatilia kesi. Period. Sasa kusema kwamba watu wamekuja wakagombana na polisi, huo ni uongo. Na ninyi wenyewe Watanzania mtashuhudia na kama mmefuatilia vizuri, watu walifika ndani, ni kweli tulielewa pamejaa, na baada ya kuwa wamejaa watu wakakaa chini. Sasa kilichotokea ni provocation ambayo sio sisi tumeanzisha. Sasa siku ya leo tulipofika tumeshauriana na jeshi la polisi kwamba ni kweli tunafahamu ukumbi una limit, watu wataingia, watajaa, watakapojaa wale wengine ambao hawatapata nafasi nje na ndani watakaa nje. Sasa hatuna haja ya kugombana. Watu wamekuja kufuatilia kesi ambayo ina interest ya mwenyekiti wa chama chao. Kwa watakapokuja wale ambao hawatapata nafasi ndani, basi pawekwe utaratibu na sisi tutashirikiana nao. Pawekwe utaratibu kama watasimama mahali au watakaa mahali, na italeta tu utulivu na hakuna mtu atakayegombana na mtu yoyote, kuliko hiki ambacho sasa watu wanakuja badala kuwa manage. Na hii ndio kazi ya jeshi la polisi sasa, wafanye hiyo management, hiyo crowd management, that is their job. Wawajibike kufanya kazi hiyo ya kuwapanga watu kwamba simameni hapa, kaeni hapa kwa utulivu, watafuatilia kesi, itaisha, watapewa taarifa kwamba mwenendo umeendaje huko ndani, watu watakwenda nyumbani kwa amani bila kugombana. Lakini kitendo kilichofanyika jana ambacho ukweli hakuna mwanachadema aliyekuja hapa au anayekuja hapa agombane na polisi. Kwa taarifa ile ya kwamba eti sisi tumekuja hapa wanachadema kuja kugombana na polisi, kwa kweli ni ya uongo kabisa na hatukubaliani na hiyo taarifa. Sio kweli. Sio kweli kwamba wanachadema wamekuja hapa wafanye fujo, na ninyi wenyewe mmeona hicho kipigo. Ndugu Hamrani ambaye ameonekana amepigwa, amevunjwa mkono, yuko hospitali amelazwa, amevunjwa mkono. Hamrani alikuwa anaenda kumwokoa ndugu zake ambaye alikuwa yuko katikati ya vipigo vya jeshi la polisi. Wakati anamuokoa akaanza kushambuliwa, amevunjwa mkono wake wa kushoto, amepigwa mgongoni huku, amechanwa chanwa na marungu huku mgongoni. Na baadaye mlishuhudia wenyewe yule dada Liz ndiye akaenda akasaidia kumtoa yule Zaki ambaye awali Hamrani alikuwa ameenda kumwokoa. Kwa hivyo tunavisihi vyombo vya ulinzi na usalama, jeshi la polisi, hii kesi ina interest ya mtu ambaye ni kiongozi wa chama kikuu cha upinzani. Watu wanapokuja tunafahamu watajaa ndani, hao wengine tutengeneze utaratibu wakae nje. Kwa hivyo tuna wanachama wetu wote, njooni tufuatilie kesi hii, na tutakapokuja tutakubaliana utaratibu wa watu kukaa nje. Aidha watakaa chini Au watasimama, lakini wasisumbuliwe na jeshi la polisi, wasipigwe virungu na kuambiwa nendeni nyumbani mkapumzike. Haiwezekani, watu lazima waje wafuatilie kesi ya mwenyekiti wa chama chao. Kwa watu waje, na wakija ni kazi ya jeshi la polisi, na sisi viongozi wa kisiasa tutashirikiana nao kuwapanga watu kwamba jamani, kaeni njia hii, msisumbue watu, watu wanaendelea shughuli zingine, kaeni hapa, simameni hapa. Kama ni chini, watu watakaa chini kwa masaa yote bila kubugudhi mtu yoyote, bila kuharibu shughuli zingine zozote. Lakini hii kuwapiga na kuambia rudini nyumbani mkapumzike, haiwezekani, na hatukubali utaratibu huo wa kutupangia. Watu wamesafiri kutoka mikoani, watu wametoka Singida, wametoka Dar es Salaam, Mwanza, wametoka Tanga, alafu unawarudisha tu eti nendeni mkapumzike. Hatukubaliani na huo utaratibu. Tunalisihi jeshi la polisi tutengeneze proper crowd management system ambayo itawapa fursa watu wakae. Tukimaliza kesi tutawapa updates, yameendelea 1 2 3, watu wataenda nyumbani kwa amani, then mambo yatakuwa shwari kuliko hii kutiana aibu na kufanya matendo ya ukatili, halafu baadaye tunapewa taarifa za uongo za kufedhesha kama vile wanachadema wamekuja hapa kuleta fujo. Kwa hivyo ninawasihi wanachadema wote njooni mahakamani. Tutakapojaa ndani, watakaobaki watakaa nje, na tutashirikiana kujipanga vizuri, tusisumbue mtu, tufuatilie mwenendo. Tutakapotoka tutaambiana nini kimeendelea, nini kimetokea, na hatutaki jeshi la polisi mtuingilie. Nyinyi ndio mmekuwa mnatuchokoza. Kwa hiyo tunawasihi tafadhali jeshi la polisi, afande IGP, askari wako wanapokuja hapa, tafadhali wasiwe sababu ya kutuchokoza, wasitusumbue, na sisi tuta comply, yani tutashirikiana na ninyi kuhakikisha kwamba muda wote tutakao kuwepo hapa hatuleti fujo, panakuwepo na amani, panakuwepo na utulivu, na tunafuatilia huu mwenendo vizuri, na kila mtu baada hapo anakwenda nyumbani mambo yakiwa yamekwisha kabisa kwa namna hiyo. Maana nawashukuru. Yule kuna mtu anaitwa Zaki yule ambaye alikuwa amepigwa, Zaki na Hamdani. Hamdani yuko hospitali, ambaye nimeeleza hapa amevunjwa mkono, yuko hospitali, bado amelazwa kwa sababu alipata majeraha sana. Kwa anaendelea na matibabu, na sasa hivi tunaendelea na michango ya kumchangia huyu mwenzetu. Kwa hivyo baadaye tutawashirikisha wanachadema ili tushirikiane katika kumsapoti kwenye matibabu hayo baada ya kuwa amevunjwa mkono wake kutokana na vile vipigo alivyopata. Nawashukuru sana na asanteni sana.
Swali kidogo, wale ambao walikuwa wamekamatwa na polisi.
Ambao walikuwa wamekamatwa, wakili Deo Mahinyila ambaye yeye ni afisa wa mahakama kwa nafasi yake, na hii ni ofisi yake kabisa, viunga hivi ni ofisi yake. Mpaka kufika jana jioni, tunashukuru viongozi ambao walikuwa pamoja naye walihakikisha kwamba amepata dhamana, na wanachama wengine nadhani karibia wote waliweza kupata dhamana, na mashauri mengine nadhani yataendelea baadaye. Kwa hiyo wote walipata dhamana. Yeah.
Asanteni sana.